Mheshimiwa Mpango, kwa kifupi tu tunakupa nafasi ya kusema chochote kufuatia heshima hii kubwa. Baada ya hapo atafuata Mheshimiwa Jenista na wachangiaji wengine. Mheshimiwa Mpango, karibu sana.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee kabisa kwa kutupatia uhai na kutuwezesha kukutana hapa ili kuendelea na shughuli zetu za kikatiba. Lakini la pili, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kupendekeza jina langu na kuridhiwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ili liweze kuletwa hapa kwa ajili ya kuthibitishwa na Bunge kama tulivyoelezwa, kwa nafasi muhimu sana na nyeti katika taifa letu la Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni heshima kubwa sana, sikuwahi kuota. Wakati naibu wangu hapa anajibu swali, nilikuwa nahangaika na mambo mengine ikiwemo na mishahara ya baadhi ya wabunge ambayo ilikuwa haijalipwa mpaka leo asubuhi. Nimetoka nje mara kadhaa kujaribu kuhangaika pamoja na malipo mengine. Kwa hiyo nimepigwa na butwaa. Kwa hiyo labda niseme tu kwa kifupi kwamba nilizaliwa katika wilaya ya Buhigwe katika mkoa wa Kigoma mwaka 1957 tarehe 14 mwezi Julai, ilikuwa siku ya Jumapili. Nimesoma kule shule ya msingi, lakini nilianzia kule darasa la pili kwa sababu darasa la kwanza na nusu ya la pili nilisoma shule ya msingi ya Kipalapala katika mkoa wa Tabora. Na baadaye nilirudi nyumbani kijijini nikaendelea na shule ya msingi na nilihitimu elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Muyama huko kwetu Buhigwe. Baadaye nilikwenda seminari ya Ujiji nikasoma mpaka kidato cha pili, ndio ilikuwa utaratibu, ile shule ilikuwa inaishia kidato cha pili. Na baadaye nilikwenda seminari ya Itaga Tabora ambako nilisoma kidato cha tatu na cha nne, na baadaye upadre ulinishinda. Sikuwa naamini Mwenyezi Mungu hakunipangia wito huo. Kwa nilikwenda high school, shule ya sekondari ya Ihungo kule Bukoba, ambapo nilihitimu mwaka 77. Baada ya pale nilikwenda Jeshi la Kujenga Taifa kama ilivyo ada, kujifunza juu ya ukakamavu na ulinzi wa nchi yetu. Lakini pia ilikuwa muhimu sana uzalendo wa taifa letu. Kwa hiyo nilikwenda Jeshi la Kujenga Taifa Bulombora, Kigoma, na baadaye nilikwenda JKT Mlale kule kwa watani zangu Songea. Kwa hiyo baada ya pale nilifanya kazi kabla ya masomo ya chuo kikuu, na nilifanya kazi kwanza ilikuwa inaitwa NPF kwa muda mfupi, na baadaye nilifanya kazi shirika la umma linaitwa Elimu Supplies, na nilitoka pale kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo nilifanya shahada ya uchumi na nilihitimu shahada ya kwanza mwaka 1984. Baada ya pale nilifanya kazi Wizara ya Kazi, tulikuwa na idara inaitwa Nguvu Kazi. Kwa hiyo nilifanya kazi toka mwaka wa 85 mpaka mwaka 86 niliporejea chuo kikuu kwa ajili ya shahada yangu ya pili katika uchumi. Kwa hiyo mwaka 88 nilipomaliza shahada ya pili ya uchumi, niliajiriwa kama mkufunzi, tutorial assistant kwanza, alafu baadaye nikawa assistant lecturer huo mwaka 88. Mwaka uliofuata nilikwenda masomoni kwa ajili ya shahada ya mwaka 96 nilihitimu shahada ya uzamivu katika uchumi na niliendelea kufanya kazi yangu ya ualimu pale chuo kikuu idara ya uchumi na utafiti. Nilifanya kazi hiyo mpaka mwaka 2002 ambapo niliomba sabbatical leave, nikaenda kufanya kazi Benki ya Dunia kama mchumi mwandamizi. Haukuwa uamuzi mwepesi sana. Labda niwaambie kwamba niliamua kwenda kule ili nijifunze mataasisi haya makubwa ambayo yanasukuma sera na kadhalika kwa nchi zetu, yanafanya fanyaje, kuna nini kule ndani. Kwa nilifanya kazi pale na niliaminiwa kusimamia baadhi ya miradi hasa upande wa matumizi ya serikali. Wakati ule tulikuwa tuna kitu kinaitwa Public Expenditure Review, na mimi nilikuwa katibu wa ile timu ya Benki ya Dunia na serikali ambayo ilikuwa inaratibu zoezi hilo. Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliniteua kuwa msaidizi wake katika masuala ya uchumi kutoka Benki ya Dunia. Nilianza kazi ile mwezi Januari mwaka 2007 baada ya utumishi wa miaka 5 pale Benki ya Dunia ofisi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nilitumikia katika nafasi hiyo mpaka mwaka 2010 ambapo aliniteua kwenda kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha wakati ule kwa Wizara ya Fedha. Nilitumikia pale na baada ya hapo alinihamisha akanipeleka kuwa mkuu wa Tume ya Mipango nchini, na hususan kwa kazi kubwa ya kuandaa mpango wa kwanza wa maendeleo wa miaka 5. Basi nilitumikia pale kwa takribani miaka 5 na kidogo. Kwa hiyo na mpango wa pili wa miaka 5 pia tuliandaliwa nikiwa mkuu wa Tume ya Mipango. Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliniteua pale nikiwa pale kama mkuu wa Tume ya Mipango, akanipeleka kuwa kaimu kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Nilifanya kazi ile kwa mshangao kama leo kwa muda wa takribani mwezi mmoja. Ilikuwa kazi ngumu sana, ngumu kweli, kwa sababu tulipewa kazi ya kusema lazima tuongeze mapato ya serikali. Kwa hiyo wakati bado nadhani nimezoea zoea sasa kukusanya mapato na changamoto zake, saa 2 usiku, nafikiri ilikuwa tarehe 23, saa 2 usiku nikiwa ofisini, ndio rafiki zangu wakaniambia, Mheshimiwa Rais amekuteua kuwa mbunge na waziri wa fedha na mipango ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sauti yangu usiku ule ilikuwa, Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu nisaidie, kwa sababu niliona kwamba sasa mzigo ni mkubwa zaidi kama ambavyo imekuwa hivi leo. Basi yaliyobaki walio wengi mnayafahamu. Nimekuwa mmoja wenu kama mbunge wa kuteuliwa kwa miaka 5, lakini kama waziri wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimewasilisha bajeti za wizara yangu hapa, nimewasilisha bajeti kuu ya serikali kwa miaka 5 mfululizo. Na labda niwaambie tu kwamba mimi huwa ninaamini kwamba kazi zote njema ni kazi za Mungu. Na kwa hiyo kazi njema tunawajibika kuzifanya kwa uwezo wetu wote na akili yetu yote kwa manufaa ya taifa letu. Na sasa jina langu limeletwa mbele yenu kwa pendekezo la Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya kazi hiyo ngumu, kazi ya kumsaidia yeye kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Nataka niseme kabla ya kukaa chini kwamba alipofariki Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nililia sana hadharani, lakini pia hata binafsi huko nyumbani. Lakini baadaye machozi yangu yalikauka kwa sababu Tanzania lazima iendelee kuishi. Lazima taifa letu liendelee kuongozwa na Watanzania. Na kazi yetu kubwa, ndugu zangu waheshimiwa wabunge, ni moja tu. Jambo muhimu sana tunaloweza kumtendea haki marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kuishi ndoto yake. Lazima tuibadilishe Tanzania. Lazima tusimamie rasilimali za nchi yetu. Lazima, na nafasi ya bunge katika hili ni muhimu sana. Kwa hiyo endapo hili litanithibitisha katika nafasi ambayo nimependekezwa, ahadi yangu ni hiyo. Ni lazima tumuenzi hayati rais wetu, lazima tutende wajibu wetu kwa taifa hili. Nimesema mara kadhaa humu ndani, ningependa sana tutoke sasa kuwa low middle income country, twende kuwa a high income country katika kipindi kifupi, na inawezekana kwa pamoja tukiamua kama Watanzania.
Mheshimiwa Spika, kwa vile bado nasubiri kama ndugu zangu hawa itawapendeza, naomba uniruhusu nikae wanyonge wa Tanzania. Tafanya kazi na viongozi wengine wa nchi yetu kwa uwezo wangu wote ambao Mwenyezi Mungu alinijalia. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Philip Mpango, umenisaidia sana, maana sasa sitakuwa na sababu ya kusoma wasifu, maana ulivyoeleza umeeleza vizuri namna ambavyo msoma wasifu.